Mtazamaji wa Arusha TV Online, bila shaka nadhani unanipata vyema zaidi. Basi kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, unaweza ukabonyeza alama ya kengele ukasubscribe. Mbele yako leo niko na Profesa Baraka, au sio? Wengi wakiwa amejulikana kwa hilo jina Profesa Baraka. Hatujui ndani yake kuna nini. Baraka, hujambo?
Sijambo. Jina langu ambalo najiita kwenye mtandao ni Profesa Baraka, ila jina langu kamili ni Jovin Baraka.
Bana, last time tulisikia mshindi wa Mama Samia Challenge ni Profesa Baraka. Nikajua ni mtu mkubwa, labda pengine labda ni mtu na kazi yake, kumbe ni mtoto wa miaka 7. Amekuwa akifanya mengi sana, mengi makubwa. Amekuwa akitaja miradi ya Mama Samia kama jinsi alivyofanya mama. Labda nimuulize bana Baraka, ni hichi kitu ni ukweli kabisa ulikiweza au ni kwamba ulikuwa umewekewa daftari chini?
Nilikiweza.
Hebu nitajie miradi ya Mama Samia yote aliyofanya.
Niko hapa kwa ajili ya kutaja miradi ya Mama Samia Suluhu Hassan. 1. Sekta ya afya, kupungua kwa vifo vya wajawazito na watoto, ongezeko la vifaa tiba vya kisasa, ongezeko la hospitali zinazotoa dharura, ujenzi na uboreshaji miundombinu ya hospitali, kuimarika kwa upatikanaji wa dawa na bidhaa za afya. Sekta ya uchumi. Uchumi wa Tanzania umekuwa kutoka asilimia 4.7 hadi 5.1. Makusanyo ya kodi kwa mwezi kwa trilioni za shilingi 3.05. Mapato ya ndani kwa trilioni za shilingi. Mfumuko wa bei kutoka asilimia 4.3 hadi 3.8. Sekta ya utalii. Idadi ya watalii wa kigeni waliokuja Tanzania. Idadi ya watalii wa ndani kwa mwaka milioni 1.9. Tanzania imeshika nafasi ya pili bara zima la Afrika. Mapato sekta ya utalii ni bilioni 3.37. Sekta ya kilimo, ukubwa wa bajeti kwa bilioni za shilingi. Uzalishaji wa mbegu bora kwa tani. Thamani ya mauzo ya kilimo nje ya nchi kwa bilioni za dola za Kimarekani ni bilioni 1.2 hadi 2.3. Sekta ya uchukuzi na mawasiliano. Rais Samia kaboresha mawasiliano, sasa hamna mitandao yanayosumbua mara kwa mara.
Unaweza ukasema labda pengine nimemwambia kuhusiana na hii miradi yenyewe mimi sijui yote. Lakini tumesikia nimuulize swali ambalo litakuwa ni swali la kiutuzima zaidi. Baraka, tumesikia kwamba unajua marais kwenye nchi mbalimbali.
Ndio.
Wote kabisa unawajua?
Ndio.
Kwa hiyo je, nikikuuliza rais wa China ni nani?
Xi Jinping.
Rais labda pengine wa Japani pale.
Naruhito.
Naruto.
Naruhito.
Rais wa Kenya?
William Ruto.
Rais wa Rwanda?
Paul Kagame.
Rais wa Burundi?
Evariste Ndayishimiye.
Rais wa Senegal?
Maxon.
Rais wa Egypt?
Sakio Matarera.
Rais wa Marekani?
Joe Biden.
Rais wa Zambia?
Hakainde Hichilema.
Rais wa Mozambique?
Filipe Nyusi.
Rais wa DRC Congo?
Felix Tshisekedi.
Rais wa Madagascar?
Andry Rajoelina.
Mtazamaji wa Arusha TV, huyo ndo Profesa Baraka. Maraisi wa mabara mbalimbali anawajua wote bila kukopi mahali popote. Sijamwekea karatasi mahali popote pale, lakini wote anawajua. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kufuatilia Arusha TV Online, bonyeza alama subscribe na pia usisahau kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa hottest kama hizi. Jina langu naitwa Sales Nicodemus.